Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema viongozi wa chama hicho akiwemo makamu mwenyekiti, naibu katibu mkuu Zanzibar na mkurugenzi wa fedha na uchumi wakiwa pamoja na wengine sita wamefikishwa katika hospitali ya Mwananyamala kwa matibabu baada ya kupigwa na kutelekezwa na polisi maeneo ya Mabwepande jijini Dar es Salaam, huku mtu mmoja kati yao akiripotiwa kufariki. Majina ya waliotambulika hadi sasa ni Peter Alex Kilomba, Emmanuel Severin, Robert Mawege, Kanifa Musa, Emmanuel Modesta Munihawa na Nasri Abdalla Saidi, ambapo chama hicho kimesema mtu aliyefariki ameshindwa kutambulika kwa haraka kutokana na polisi kutoushusha mwili wake hospitalini hapo ambako Chadema walikuwa wakiusubiri. Hali ya naibu katibu mkuu na mkurugenzi wa fedha ni mbaya na taratibu za kuwapeleka katika hospitali ya juu kwa matibabu maalum zinaendelea. Ukatili huu haustahili kupita kimya. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu, hatua lazima zichukuliwe. Hilo ni sakata kufuatia kusikilizwa kwa kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Na sasa tuangazie maoni ya wananchi, nini kimejili? Mr. Nyundo kutokea Arusha anasema CCM ilaaniwe na watu wote waseme amina. Lakini pia Lydia Moshi anasema jamani, nataka like 5 kama huipendi CCM. Lakini Kosdawa yao yanasema oh my god. Lucky Hope yanasema hii damu iwe juu ya waliohusika na vizazi vyao. Lakini Blessed Chuck yanasema Mungu ampumzishe roho za viongozi wapambanaji, kama uko na mimi weka like hapa. Lakini Diamond JR yanasema uhai wa mtu ni zawadi ya madaraka zaidi ya utajiri, yeye zaidi ya kitu chochote kwenye maisha. Tupendane bila kujali itikadi zetu za dini, vyama na rangi. Mungu aibariki Tanzania. Lakini tukimwangalia Mnyalu hapo wa Kariakoo anasema kukomenti hapa peke yako emoji ya kulia naona haitoshi kwenye hili, kiukweli limeniumiza sana. Faraja kwa familia iliyompoteza mpendwa wao, ndivyo anavyozungumza. Riziki Minde wa Kwata Unit yeye anasema polisi wameua, ndivyo anavyozungumza. Lakini Santa Tanzania yanasema damu yake ikawe laana juu yao na vizazi vyao. Kiongozi yeyote aliyehusika na kifo chake, Mungu atende jambo juu yake hata mwaka asitoboe, ndivyo anavyozungumza. Januari John anasema watu wanazuiliwa kuja mahakamani, hii haijawahi kutokea duniani, tumeingia kwenye rekodi. Lakini HHHJJJKKM anasema CCM must go 2025, damu inanuka. Official Lance yanasema ndo maana baba yangu alikuwa ananiasa sana nisije nikawa polisi, ndo nimekuja kuelewa sasa. Haya, Joshua Moshi anasema Mungu, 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 Mungu. Mtazamaji wa Ambwene Media, comment ziko nyingi, tukisema tuanze kuzisoma zote hapa hapata tosha, kutakucha, tutalala, tutaamka. Endelea kutufuatilia Ambwene Media kwa ukaribu zaidi. Mimi ni Irene Nziku.